Mbele, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba kuna matangazo mubashara kutoka kaunti ya Mombasa. Nataka kukupeleka huko moja kwa moja.
Nashukuru sana kwa fursa hii ningependa samahani, mpigeni makofi mara nyingine ili sawa sawa. Kwa heshima kubwa ningeenda kumtambua uwepo wa gavana wetu Mheshimiwa James Orengo, karibu sana katika kikao hiki. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kuwa muda ulivyoenda, naomba mwongozo, ila ningependa kutambua uwepo wao Ambassador Clara Musavi ambaye ni FAO Kenya representative. Kwa kuwa jinsi programu inavyobadilika naona labda hakuna muda, kwa hivyo namtambua pia Chairperson Association of Fish Processors and Exporters Kenya ambaye ni John Msafara. Kwa mwongozo wako Bwana Waziri na Katibu Mkuu, naomba kumuita hapa mbele mwakilishi wa RC Coast Bwana Madhioya ili ufanye jambo moja tu la kumkaribisha Katibu Mkuu ili programu iendelee, na tunaenda live kwa dakika moja ijayo. Kwa hivyo kwa heshima kubwa hakutakuwa na hotuba, namkaribisha Katibu Mkuu. Asante sana, shukran jazila.
Thank you so much, Master of Ceremony, our Cabinet Secretary, the Minister of Mining, Blue Economy and Fisheries, our governors present, the PS, all guests who are here, all protocol observed. Good morning. I'll be very brief. On behalf of the Regional Commissioner, I want to state her commitment to make sure that all our fishers are secure and that they work in a very secure environment so that we can grow our fisheries industry and make sure that our fishers have got money in their pockets so that they can run their families in a manner that is distinguished. Secondly, I want to say that I normally sit in the monitoring, control and surveillance meetings, and I want to report here to our fishers for us to ensure sustainability of our fisheries resources. Let us agree with the patrol teams. I know they will be advising you on the right gears so that we can avoid the issue of IUU. So we are not here to fight with the fishers. We are not here to arrest fishers. We want to sit down together, agree together, and see how best we can conserve and preserve this very important resource. And lastly, I also normally sit in the committee involved in this factory, and I want to report to the CS, this factory, Mombasa community, they are waiting for it like yesterday. We are expecting over 300,000 jobs in this facility. Our young men who are in crime, we can easily absorb them here, and we shall free Mombasa from crime. So without so much ado, I want to take this opportunity to welcome all our guests. Feel free, feel welcomed, and may I ask our PS to come and take over from here.
Tumshangilie katibu wetu mkuu akienda kutuzungumzia. Tumshangilie. Karibu sana. Karibu sana katibu. Karibu sana.
Asante sana. Shikamoo. Wavuvi mko? Haya, asante. The Cabinet Secretary for the Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, His Excellency Salim Mvurya, the Chair of Blue Economy at the Council of Governors and the Governor for Lamu, His Excellency Issa Timamy, the Governor of Siaya County, His Excellency James Orengo, na wageni wetu, all development partners, all protocols observed. First of all, Your Excellency, our chief guest, kindly allow me to recognize our development partners who are here with us today. I'll start with the FAO country representatives, Ambassador Clara Muchavi. Tafadhali tumpigie makofi. The Nature Conservancy representative and Africa Ocean Strategy Director, George Maina. World Wildlife Fund organization led here today by the Marine Program Assistant, Benita Ojongo. The United Nations Environment Program led today by Patricia Kinyoro. The team from the World Bank, today represented by Patrick Kiara from KEMFSED. The team from IFAD represented here today by Grace Njage. The various managing directors from the various organizations, starting with KMFRI DG, Professor Njiro, KEBS, represented by Dr. Macharia, Kenya Coast Guard, Kenya Fish Industry Corporation, who is our host today, KFMA, Fish Levy Trust Fund, and also the Kenya Shipyard. Thank you for having us today, and also thank you for joining us in this occasional day. On this special occasion of World Fisheries Day, I'm honored to stand before you to celebrate and reflect upon the immense value embedded in our fisheries sector, not only in terms of economic growth, but also ensuring the dignity and well-being of fishing communities. The theme for this year of World Fisheries Day, Docking for Dignity, that is the role of ports in advancing the decent work in fisheries, underscores the critical function of ports in promoting fair labor practices, upholding the rights of our fishermen, and driving the sustainability of our fisheries industry. The theme resonates deeply with what we recognize as the lifelines that fishing ports represent in our communities. And that is why today our Excellency Chief Guest, our Minister, has said enough and again that this port needs to be operational by 31st December. So that is our commitment as a state department to ensure so. Fishing ports, with their vital connections to water, serve as the gateways for the fishers who contribute significantly to our communities. They are not merely points of arrival and departure, but crucial links for our fishing communities where economic activities take place. Therefore, it is our responsibility to ensure that these ports become symbols of dignity, respect, and fairness for all those involved in the fishing sector. In focusing on fisheries subsector, we acknowledge challenges faced by the fishing communities. Fishing ports serve as safe harbors, offering a reliable and well-equipped facilities for fishermen to dock their vessels, store their equipment, and conduct essential maintenance and also replenish provisions. This not only enhances the operational efficiencies and also minimizes the risk faced by our skilled individuals in their endeavors. These ports serve as vital hubs for processing and marketing of fisheries products. Our fishermen require facilities for handling, sorting, storing their catches before transportation to markets. Well-designed fishing ports accommodate processing centers, cold storage facilities, and infrastructure that adds value to the product, fostering economic growth and creating opportunities within our communities. The fishing port acts as a focal point for trade and commerce, functioning also as a marketing place where fishermen can directly engage with local buyers, traders, and processors. Also, the fishing port contributes immensely on the socio-economic integration among the fishing communities. The fishing ports often attract complementary also economic activities such as tourism, hospitality, vessel construction and repair, training centers, security, and safety services. Therefore, fishing ports play a critical role in conservation, management, and development of fisheries resources. As I conclude, investment in port infrastructure will enhance efficiency and capacity to handle logistics for national and regional markets. So today, as I also conclude, I would like to say the government is working with other stakeholders to ensure that the key facilities are in place to support port operations that also include docking, handling, and value addition in the ports. Therefore, as we celebrate the World Fisheries Day, let us reaffirm our commitment to docking for dignity in fisheries. Let us recognize the crucial role that ports play in advancing decent work in these sectors and pledge our support to our community. Thank you so much.
Your Excellency, without further ado, kindly allow me to welcome His Excellency Issa Timamy, the Governor for Lamu, so that he can be able to give his remarks and also invite His Excellency James Orengo to share his remarks. Thank you so much.
Your Excellency, the CS, Honorable Salim Mvurya, my fellow governor, Senior Counsel James Orengo, the RC representative, the PS, our development partners, ladies and gentlemen, wavuvi, hamujambo. Naona kabla sijasema kitu, heshima kwa vile gavana mwenzangu amefika, ametoka mbali kutoka sehemu za Nyanza, twafurahia yeye kuja kutuunga na sisi, na naomba mwanzo nimkaribishe yeye awahutubie, alafu mimi nitaendelea baada hiyo.
Asante sana Waziri Mvurya ambaye alikuwa ni governor, sasa ni waziri, na shukrani kubwa sana kwa sababu tulikuwa tumefanya kazi pamoja na tunaendelea kufanya kazi pamoja. Governor mwenzangu kutoka Lamu, Your Excellency Issa Timamy, the Principal Secretary, the representative of the Regional Commissioner, na kama kuna viongozi kutoka katika serikali gatuzi ya Mombasa na wavuvi ambao mko hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nikiwa Mombasa najisikia nyumbani, na mara nyingi nikija Mombasa tulikuwa tunakuja kwa mambo ya siasa, lakini leo nakuja kwa mambo ya maendeleo. Nataka nihimize hiyo sana, kwa sababu nimekuja kumtafuta huyu waziri. Tunamhitaji sana kule Nyanza. Nataka sherehe, ukikubali sherehe mwaka ijayo, sherehe kama hii uje ufanye kule Siaya. Na naomba ukija Siaya, wale wazee wavuvi ambao wameongea, ningependa sana wakuje huko na wewe wasalamie wavuvi wa kule. Na hiyo ukifanya nitakuwa na shukrani kubwa sana sana. Unajua kule Siaya kuna landing sites na pia fish processing plants, moja ambayo iko tayari, tunakungojea ili uje ukaifungue, na pamoja na kule Wichlum. Unajua sehemu hizo unajua sana. Na naomba tukimaliza hii sherehe pengine tutakaa pamoja tuongee mambo hayo. Mimi yangu ni kidogo sana. Na kabla kusema hiyo, nimekuja na waziri wangu ya mambo ya uvuvi, yuko pale. Huyo anaitwa Bwana Sylvester Kokoth, na Chief Officer Professor Oduol, Jacqueline. Tuna delegation kutoka Siaya. Mimi kwanza ningesema hivi, lazima tupatie wavuvi nguvu na uwezo. Mara nyingi tunaongea mambo ya ukulima na hatuongei ya kutosha zile shida ya wavuvi. Na mimi sehemu ambayo nimetoka, hatuwezi kuwa haya, governor ameingia. Asante, asante Governor, pole pole.
Sikuomba visa, lakini najua tayari nina visa ya kuja Mombasa. Mimi ningeomba sana tuwapatie wavuvi nguvu, kwa sababu mambo ya ukulima tumejaribu, lakini the economy of the future, na Mwenyezi Mungu ametupatia a big coastline, Great Lakes. Kuna nchi zingine ambayo ni nchi kubwa sana, lakini hawana water bodies hata moja. Lakini Kenya tuna bahati ya kwamba wakati ambapo ukulima haifanyi vizuri sana, the blue economy can play a very, very big role. So mwanzo ni wavuvi. Tukianza na wavuvi tunaweza kufaulu. Hata kabla kujaribu kupata investors, wale wavuvi ambao wamefanya kazi hii kutoka karne za zamani, hao ndio nataka wapate nguvu. Na mimi ningeomba kwamba kuna exchange program na training, wavuvi wa Mombasa wakuje kule Nyanza waone vile wavuvi wa ziwa wanafanya kazi, na wale wa kutoka Siaya pia waje huku, kutoka Homa Bay, kutoka Turkana, ili tupate experience pamoja na kwa minajili ya kujenga the blue economy. Kwa hivyo mimi naomba sana, kwa sababu in the fishing industry at the moment in the lake region, it does not rely so much on the big investors, but on fishermen. And even without big investment in Siaya, the tonnage of fish that we produce in a year is about, is it 30,000 tons? Worth about 5 billion shillings. But I know we can do a lot better. And then the water bodies, we must take care of our water bodies, the lakes, because fishing and modern fishing, the vessels you use can also pollute, contaminate the waters. And if you have proper training, we can make sure that this great resource, this ecosystem is protected. And there are nations out there who depend basically on the fishing industry. So bila kupoteza wakati, mimi yangu ilikuwa ni kuja kusherekea na wewe na gavana wa Mombasa, na gavana wa Lamu ambao ni wakili kama mimi, na nikitoka hapa pengine gavana wa Mombasa. Nina mawili na matatu kutoka mambo ya uvuvi na mengine. Na pia waziri, vile nimetaja, nina mengine ambayo imenileta hapa. Nimesema lazima nikutafute hapa Pwani, na kama ningekukosa nimekuja mpaka Kwale, na najua sehemu zile shimo zote unaingia kule Kwale nazijua. Kwa hayo machache, asanteni sana. Wavuvi hoye!
Haya, mwanzo nitambue pia uwepo wa gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Yeye ndiye mwenyeji, lakini mimi kama ndugu yake mkubwa leo mimi ndo nitamkaribisha hapa. Mwanzo ni muhimu na mimi nitaongea kwa lugha ambayo wavuvi watanisikia. Kwanza ni kwa nini leo tuko hapa kusherehekea siku hii ya wavuvi? Mimi naamini hii ni kwa sababu ya jukumu letu sote kuwa tuwe na uvuvi ambao utadumu, tuwe na sustainable stocks za samaki. Pili ni kutilia nguvu haki za wavuvi. Hiyo ni muhimu ili wale wavuvi na familia zao wapate kuboresha maisha yao. Sisi kule kwetu Lamu kuna msemo kuwa wavuvi ile rasilimali yao ni unga, yaani zile pesa wanapata zatosha tu kununua unga, na lazima tubadilishe mambo hayo. Kisha pia kuna mambo ya uvuvi wa haramu, yani illegal and unregulated fishing. Hii pia ni forum mzuri ya sisi kukemea jambo hilo. Lakini leo nafurahi waziri na officers wake wote wa wizara mko hapa. Kitu muhimu ni kuwa sisi sote tutambue kuwa uvuvi ni sekta muhimu katika uchumi wa nchi yetu. Mimi naamini kwa karibu watu milioni 3 katika hii Kenya wapata maisha yao kutokana na uvuvi. Kwa hivyo, Bwana Waziri, ni muhimu tuje na policies na sheria ambazo zitawasupport wavuvi wetu na pia tuwasaidie kupambana na majanga kama climate change na COVID ili waweze kudumisha kazi zao. We also tunahitajia kuja na policies kusupport social development and equitable fisheries management, na pia policies ambazo zita contribute to sustainable development and equitable blue transformation. The importance ya uvuvi ni muhimu sana kwetu kwa sababu inachangia kwa upande wa kazi. Tulimsikia chairman wa wavuvi akisema inachangia pia mapato, na pia tusisahau kuwa ina umuhimu sana kwa upande wa food security na nutrition. Kwa hivyo haya yote ni muhimu kwa wavuvi wetu, lakini utaona mpaka leo wavuvi hawana nafasi, hakuna social protection programs kuwafaidi wavuvi na familia zao. Kwa hivyo kama serikali, waziri na PS, haya ndio mambo yataka tushughulikie, na mimi naamini kutoka president wetu alivyoanzisha wizara hii ambayo haikuwepo hapo awali, ni kwa sababu ametambua umuhimu wa wizara na majukumu ambayo Mheshimiwa Salim Mvurya umepewa. Na kwa wavuvi niwaambie tu kama serikali za kaunti, sisi tuko committed kusaidia wavuvi wetu, na pia mimi nakubaliana na maneno ya chairman kuwa zile boti ambazo wavuvi wetu wafaa kupewa ni zile kubwa ambazo wataweza kuenda kuvua bahari ya nje. Hii bahari yetu hapa karibu tume overfish, na ikiwa kweli tunataka kupata yale mapato tuambiwa karibu 100 billion, hayo tu tutaweza kupata ikiwa wavuvi tutawapatia vifaa ambazo wataweza kwenda bahari ya nje wapate yao samaki. Mimi waziri pia nimekuja na waziri wangu wa fisheries, Mheshimiwa Faiz, na pia maofficials wengine. Kwa hivyo tumekuja pia delegation, lakini ombi la wavuvi kutoka Lamu, tumeona kuna fish port yajengwa Shimoni na tumefurahi, lakini twasema upande wa volumes ya samaki ambao wanashikwa kwa wingi, Kule Lamu tuna wengi zaidi hata kuliko upande wa Kwale. Hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo katika mipangilio, kabla miaka hii 5 kumalizika, mutenge pesa tujenge another fish port kule Lamu ili kuboresha wavuvi wa sehemu ile. Kwa hayo mengi, sasa nina furaha kumwalika mwenyeji wangu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Tumefika hapa bila ruhusa, lakini twajua wewe ni rafiki yetu na
Haya, hamjambo. Kwanza waziri na ndugu magavana na waungwana wote walioko. Waziri, nimeweza kudokeza kando sababu ya kufika kuchelewa. Tulikuwa na mgeni. Mgeni alikuwa ni CEO wa Ethics and Anti-Corruption Commission ambao sishtakiwi manake niliangalia jamaa Mombasa wakashindwa haya, lakini kuna ardhi fulani ambazo EACC zimeweza kushinda zikawa zinaregeshwa kwa sekta tofauti za serikali, na wakaniomba niwe nao, na hili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo kwanza nachukua fursa kuweza kutoa pole zangu. Si heshima ukiona watu wamekaa wenzako na wewe ndo unajileta mwisho mwisho. Poleni sana waungwana. Pili, waziri, mimi nataka kutoa uhakikisho. I've said this to you and I want to say it in, and it is one of the reasons why unaona hata hapa pia una magavana watatu na wewe. I think the Ministry of Blue Economy nawapatia kongole, na pengine itakuwa ni funzo kwa wizara nyingine pia waweze kujua ya kuwa hawawezi kufanya kazi in isolation. Ni lazima waweze kujua ya kuwa kuna na serikali za county, wakitaka kufanya jambo, hawa Kenya ni wetu sote. Kuna wale ambao hawakunipigia mimi wakampigia rais, kuna wale walimpigia rais na wakanipigia na mimi pia, na kuna wale ambao waliamua ya kuwa kutopiga kura kabisa, lakini wote ni wetu. So kando na mambo ya siasa, ni lazima tuweze kufanya kazi, na naweza kutoa ushahidi katika wizara ambazo zina heshimu na zinathamini ugatuzi na kuweza kufanya kazi ni Wizara ya Uchumi Samawati, wewe na watu wako. Kwa hivyo kongole. Tipu yaja Kasuku aijulia hii. Mimi ningeomba twende kidogo na mawakili tuko nao hapa leo. Kenya, mazungumzo ni kuhusiana na uchumi samawati. Mawakili watakubaliana na mimi. Wakati mgao wa fedha ukiwa unafanywa, nipeni ruhusa nizungumze Kiswahili ili kila mmoja aweze kunifahamu. Wakati mgao wa fedha unafanywa, katika yale yenye kuzingatiwa ni hali ya uchumi wa pahali, katika yale yenye kuzingatiwa ni idadi ya watu, katika yale yenye kuzingatiwa ni upana, urefu wa ardhi. Swala langu ni moja. Kenya iko radhi kuweza kulinda rasilimali yake. Mipaka ya Kenya yanajulikana katika ardhi, yanafika hapa, lakini pia vile vile mipaka ya Kenya yanajulikana ni kilomita ngapi kutoka ufuo wa bahari mpaka kwenda ndani. Mipaka ya Kenya yanajulikana ni ufuo kutoka ziwa Victoria, upana wake na urefu wake ndani kwenda wapi Tanzania, wapi ni Uganda. Ikiwa kweli Tunazingatia mambo ya uchumi samawati, ni lazima ugao wa kaunti wakati wanaangalia ardhi wasiangalie Lamu ya kwa Lamu ni ndogo sana, lakini lazima wapige na hesabu ya kwa Lamu urefu wake haumaliziki katika ufuo peke yake, unaenda kilomita ngapi ambao kwamba Kenya inathamini ya kwa ile ni rasilimali ya Kenya. Wasiangalie Siaya peke yake, wajue Siaya kwa kuanzia hapa ziwa Victoria, hapa ndio ambao kwamba lile boti kidao kinasimama. Huyu mvuvi akitoka hapa akienda kilomita ngapi, ndipo askari wa Uganda ana sheria na ana haki ya kumshika. Ikiwa tunaweza kuweza kukubali ya kuwa ugao wa ardhi usiwe ni ile ardhi ya kukanyaga peke yake, lakini mpaka ndani ya bahari, kwa sababu ndani pale kuna rasilimali ambayo serikali imeiwekea wizara nzima. Hii njia itakuwa sasa sisi tutakuwa na njia ya kushindana na ndugu zetu ambao Mungu aliwajalia wakazaana kweli kweli. Tutakuwa na njia ya kushindana na ndugu zetu ambao wao wenye kusema ya kwa sisi kwetu ni kukubwa, na sisi tutajithamini ya kwa ukubwa wetu sio ile ardhi peke yake, lakini ukubwa wetu ni mpaka ndani ya bahari. Ikawa sasa mpaka serikali ya William Samoei Ruto wameweza kusema ya kuwa tuna wizara nzima ambao kwamba yenye kuhusika. Na tungeomba Commission on Revenue Allocation na pia vile vile bunge letu la Senate litetee ugatuzi kwa kufikiria njia hii. Tutoke na ile kasumba na kufikiria kizamani, tuanze kufikiria ya kuwa ikiwa watu wanahesabu ardhi, sisi ardhi yetu pia ndani ya bahari kuna ardhi pale ambao kwamba ni yetu sisi watu ambao kwamba tuna wavuvi katika kaunti zetu. Pili, waziri, sisi kama kaunti, na nadhani nimekujulisha na nitaita magavana wenzangu, ndugu zangu, tuweze kuwa pamoja, na nitaomba na wewe pia uwe na sisi kama vile sisi tuko na wewe katika shughuli zako. Tumeweka hundi kwanza, sisi tumezibadilisha zile BMU, sasa hivi ni cooperatives. Tena pia vile vile baada ya hapo tumeweka hundi ya fedha ambazo zitakuwa ni mgao wa kuzunguka bila ya riba. Utakuwa ni mgao wa kuzunguka, ukiamua kununua boti, ukiamua kununua neti, siwezi kukupatia ama uamue kuwa wataka kumlazimisha mtoto avae pempa size 8, kumbe yeye mwenyewe anavaa size 6. Lazima kila mmoja ajipime yeye mwenyewe. Kwa hivyo yeye mwenyewe yule mtu akiamua ya kuwa anataka kitu fulani, ndicho ambacho kwamba tutakaweza kumpatia. Na karibuni tutakuwa tunataka kuzindua hii rasmi. Nikiweza kuizindua tutaweza kukualika, na kama vile nitakavyoalika magavana wenzangu tuweze kuendeleza uvuvi katika jamii yetu. Na tatu, waziri, kulikuwa kuna directives ulitoa ya kuwa hawa coxswain kupeanwe certificate na training. Nadhani kidogo kulikuwa na sitafahamu kwa sababu pia kulikuwa kuna wabunge, lakini sitafahamu iliyoko si sitafahamu mbaya, ni sitafahamu ambao kwamba ni kisawa. Wale KMA nadhani wao kwa mtazamo wao ni kwa wale wenye tayari wanajua kuendesha chombo cha bahari, lakini ni kwenda tu kupawa ile certification. Viongozi wengine wanavyofahamu ni kwa ni yule ambaye kwamba hajajua kuendesha chombo, na ndivyo wengi walivyoweza kufahamu. Hata haya majina mengi yaliyoweza kupelekwa KMA ni kwa wale ambao hawajui kuendesha chombo chochote, wanataka kuanza kujifunza kutoka sasa. Kwa hivyo itakuwa ni muhimu ikiwa utaweza kuitoa ile stafahamu. Najaribu kupiga jicho, siwaoni watu wa KMA, pengine wako, I'm sure wataweza kuelezewa Na ikiwa utaweza kutoa taarifa itakuwa ni bora, ili magavana pia wasiingie katika lawama kuambiwa ya kwa watu wetu, watu wetu, na ilhali kidogo kuna ile sitafahamu. Na mwishowe, waziri, leo ni siku ya uvuvi. Kwa hivyo Waingereza wanasema the proof of the pudding is in the eating. Sisi twasema ushahidi wa uvuvi ni kuula cha uvuvi. Kwa hivyo leo ukimaliza kuzungumza hapa, sisi twakualika hawa waungwana walioko hapa, si wavuvi peke yake, lakini ukitaka kujua mpishi, kula chakula cha mvuvi, na wewe unajua ni wa huko pia. Sasa hawa watakutengezea mama zangu hawa kamba, ngisi, sio? Naambiwa hapa ndugu yangu Orengo anasema ya kwa amesikia sana sifa ya kachumbari cha papa, lakini hajawahi kukionja kachumbari cha papa. Kwa hivyo leo ndio siku yake. Kwa hayo mengi, waziri, nachukua fursa niweze kukukaribisha kwako, kwetu. Wapi nduru ya waziri?
Asanteni sana, asante sana. Kwa sababu nimeona kuna itifaki ya lugha ambayo imetengenezwa na imetengenezwa na Governor Orengo. Pia mimi nitaongea Kiswahili. Mustahiki Governor Abdulswamad Nassir ambaye ni governor wa jimbo la Mombasa, mwenyekiti wa kamati ya uchumi samawati katika baraza la magavana, mustahiki Governor Issa Timamy, Governor mustahiki James Orengo wa kule Siaya ambaye pia anawakilisha magavana wa Ziwa Victoria na maziwa ya Kenya, katibu wa mambo ya uvuvi na uchumi samawati Beth Muthoni Njagi, mwakilishi wa Regional Commissioner Bwana Mathioya ambaye yuko hapa, mkurugenzi mkuu wa Coast Guard Director General Shioso, na pia tuna mawaziri wa county na maafisa mbalimbali wa serikali ya kitaifa na ugatuzi na wavuvi wote ambao wamewakilishwa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tumekongamana hapa Mombasa na pia niwashukuru wale wadau ambao tunashirikiana sana, wale wa Benki ya Dunia, Jumuiya ya Nchi za Ulaya, wale wa FAO, WWF. Nitambue washikadau wote ambao leo tunashirikiana katika kuadhimisha sherehe hii ya wavuvi duniani. Niwashukuru pia serikali ya Mombasa kwa kukubali kuweza kuwa wenyeji wa shughuli hii. Tunashukuru pia kwa ukarimu wenu. Katika sherehe hii tulialika pia wabunge na maseneta, haswa wale wa kamati ya uchumi samawati na pia mbunge wa sehemu hii ya Mvita. Lakini ninafahamishwa kwamba kuna zoezi nyingi inaendelea kwa kamati mbalimbali za bunge kwa sababu ya mambo ya supplementary budget. Na pia kuna magavana wengi ambao tuliwaalika, lakini kwa shughuli mbalimbali wakatuma udhuru.
Na wengine wamewakilishwa hapa. Ninaona gavana wa Kwale amewakilishwa na Waziri Shera ambaye yuko hapa. Kwa hivyo tuko hapa rasmi wa Kenya tukisherehekea siku muhimu ya mambo ya uvuvi duniani. Na ni sherehe muhimu kwa sababu inaashiria wazi kwamba ulimwengu mzima unatambua wavuvi. Na ndio maana katika serikali ya Kenya Mheshimiwa Rais akaweza kubuni wizara maalum ambayo itashughulikia mambo ya uvuvi na uchumi samawati na pia uchumi na masuala ya baharini. Kwa hivyo tuko hapa kiurasmi kabisa tukiwa tumetambua katika serikali mchango wa wavuvi katika uchumi wetu. Na ndio maana nakubaliana na wale walitangulia kwa mazungumzo kwamba tumepata nafasi nzuri leo ya kutafakari hali ya uvuvi katika Kenya. Na kwanza nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru wavuvi wote wa Kenya, kwa sababu ukiangalia wavuvi katika bara Hindi, ukiangalia wavuvi hapa ufuo wa bahari na katika maziwa, kuna mambo mengi ambayo wanafanya ili kuhakikisha wametoa mchango mkubwa katika kuendesha uchumi wetu. Na ni jukumu ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti tukifanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha tunafanya shughuli muhimu za kipaumbele ili wavuvi wetu waweze kuendelea na maisha yao na wachangie kwa uchumi ya family na uchumi wa Kenya. Ukiangalia katika desturi za uvuvi hapo awali, unaona kwamba uvuvi imekuwa ni hali ya maisha. Mvuvi akiingia anapata kilo 2 ama kilo 5, anauza moja, anakula moja, kesho anarudi tena. Sasa kwa huu mfumo mpya tumesema uvuvi tunataka uwe biashara kamili. Uvuvi uwe ni uwekezaji ili uchumi samawati uweze kuendelea na value chains ambazo zitaangalia mvuvi anayenunua, anayeuza nchini na anayeuza ng'ambo. Iwe ni biashara imeratibiwa kama biashara nyingine muhimu. Kwa hivyo leo tukiwa hapa tuna kauli mbiu ya mambo ya bandari na vile ambavyo inaweza kusisimua uchumi wa mvuvi. Na katika sehemu hizi za ufuo wa bahari, Ziwa Victoria, Ziwa Turkana, Ziwa Naivasha na sehemu zingine za uchumi samawati, tuna jukumu kubwa ya kuhakikisha tumesuluhisha masuala muhimu ya wavuvi ili waweze kuendelea na kazi yao. Na jambo lile muhimu zaidi, tuko na mbinu tofauti tofauti. Ile mbinu ya kwanza, na nakubaliana na wawakilishi huyu Ahmed Omar na Somo Somo. Somo ambao sio Somo kwamba yeye pia ni Mvurya, lakini Somo ni jina yake, ambao wameongea hapo awali, wamesema kwamba wavuvi wengi hawana nafasi ya kuingia ndani ya bahari mahali kuna kina na samaki wengi. Kule Siaya vile vile tukasikia hali ni kama hivyo.
Kwa hivyo tutasema kwamba tunaposherehekea leo, tutambue, tutafute mbinu ambayo tutawajenga uwezo wavuvi waingie kwa sehemu za kina na zenye samaki wengi. Na serikali, ndio maana tumeshirikiana sana na mashirika, na ninajua hapo awali tulikuja hapa sehemu hii tukajenga uwezo, tukapatia ruzuku, lakini nataka kutangaza leo kwamba kuanzia sasa na miezi michache miwili mitatu ijayo, tunataka kupeana boats 112, na hiyo itaongezea zile ambazo tayari tulikuwa tumepeana hapo awali. Mbinu ya pili ni kuhakikisha zile BMUs ambayo ziko kila mahali, na hapa kwa ufuo wa bahari ziko kama 100, sasa ziko ndogo ndogo, kwa sababu tunataka kuzijenga uwezo wa masomo na tuzijenge uwezo wa kupata fedha. Ni muhimu tuziunganishe ziwe vyama vya ushirika. Ndiyo maana tuna shughuli hiyo, na katibu anashirikiana na serikali za kaunti ili kuhakikisha tunajenga uwezo wa vyama vya ushirika, waweze kuwa na uwezo wa masomo na waweze kuwa na uwezo wa kupata fedha za kununua vifaa. Kwa hivyo hiyo zoezi inaendelea, na nataka tu kusema kwamba kama kuna BMU ambao hawajaingia kwa chama cha ushirika, wakati ni sasa, ndio tupate nafasi ya kuhakikisha tunawajenga uwezo na pia tupate nafasi ya kuwaunganisha na taasisi ambayo wanaweza kuwafadhili kwa mambo ya vifaa. Ile mbinu nyingine muhimu ni kufanya mambo mawili. Kwanza, tuwe na bandari ndogo ya wavuvi, alafu tuwe na bandari zingine kubwa ya uwekezaji. Na ndio maana kwa sehemu hii ya ufuo wa bahari sasa tunawekeza kutengeneza bandari za wavuvi. Na nimefurahi kwa sababu gavana wa Lamu ameniambia ile tatizo ya ardhi Mokowe imetatuliwa, kwa sababu bandari ya kwanza kule Lamu tutengeneze hapo Mokowe, na vile gavana amesema imetatuliwa, sasa tutaidhinisha milioni 100 hapo Lamu ijengwe. Na juzi tulikubaliana pale Kizingitini kujengwe nyingine ambayo tayari katibu anashughulikia. Tukija pale Kipini tulikubaliana tujenge mbili hapo Kipini. Pale Kilifi tumekamilisha mbili, moja ya Ngomeni na ingine Kichwa cha Kati, na ingine tutajenga Kilifi Central. Na hapa Mombasa ni vizuri, nimesikia ujumbe wa gavana, ardhi zinakombolewa, kwa sababu Somosomo alipoongea na Ahmed walisema kuna mahali ardhi imenyakuliwa, lakini kwa sababu wakati hiyo inatatuliwa, tutajenga ingine pale Kidongo ambayo itajengwa hiyo landing site ili isaidie wavuvi. Tukivuka feri tukienda upande wa Kwale, tutakuwa na ile ya Gazi ambayo inamaliziwa, tuanzishe Mwaepe, alafu pia tumalizie ile ya Vanga. Hizo ni hizo zile ndogo ndogo ya wavuvi. Na pia tukimaliza hapa ufuo, hapo tena Ziwa Victoria, hizo kaunti zinafungana na Ziwa Victoria. Sasa tumekamilisha makubaliano na shirika ya IFAD ambayo ina mradi umekuwa ukiendelea Na mimi nilipoteuliwa tukakubaliana na rais kwamba hiyo mradi iangaliwe tena, na sasa tumeshakubaliana. Sasa tumeingia kwa mkataba mpya ambayo tumekubaliana tutengeneze bandari za wavuvi kuanzia Busia. Hapo Busia tumefungua Mulukoba, lakini pia tujenge Bumbe landing site ambayo sasa nayo imeingia kwa program. Pale Siaya tumekamilisha Luanda Kotieno na gavana yuko hapa. Lakini mbali na hiyo tumekubaliana tujenge Wichlum na tujenge Asembo Bay hapo Siaya. Tukishaingia Kisumu tutengeneze ile Asat na Ogal, hizo sasa itakuwa landing site mpya. Sasa tuingie Homa Bay ambayo tunajenga Nyandiwa na nyingine inaitwa Wakula. Tukifika Migori tutengeneze Got Kochola na nyingine inaitwa Sori. Kwa hivyo haya tushakubaliana na tutaweka sahihi, tushaweka sahihi kwanza mkataba wa kwanza. Sasa katibu anatengeneza budget na itagharimu bilioni 1 na milioni 500, 1.5 billion katika ziwa Victoria, na hapa itagharimu tena sawa na hiyo shilingi bilioni 1.1 kwa zile landing site ya hapa pwani ambayo haijakamilika. Kwa hivyo tunaangalia hapo kama 2.6 billion ambayo tutaweza kujenga bandari za wavuvi, na hizi ni zile bandari ndogo. Na nafikiri kwa sababu nimezitaja polepole, wavuvi wenzangu wameweza kuzielewa vizuri. Na katika mpango huo pia tujenge sasa bandari kubwa, na ile bandari kubwa ya kwanza ni hapa Liwatoni ambayo tunajenga awamu ya kwanza kwa gharama ya 1.5 billion, na nimesema hiyo awamu ya kwanza imalizike 31st of December. Kwa hivyo ninaona Director Nyaberi wamekaa na chairman wake, hawana usingizi mpaka wakamilishe hiyo 31st of December. Tuje hapa na rais tufungue phase 1 ya Liwatoni, na nafikiri katibu ako na hizo instructions vizuri, atawasaidia kukamilisha hiyo. Pia pale Shimoni tuko na fish port ambayo itagharimu 2.6 billion, nayo iko on course, mwaka moja ujao itakuwa imekamilika. Kwa hivyo tunafanya huu uwekezaji ili kufanya mambo ya uvuvi iweze kuwa na faida, lakini pia tuweze kutatua yale matatizo muhimu ambayo yanasumbua wavuvi wetu. Na ile tatizo ingine muhimu ya kutatua kwa uvuvi ni kwamba wavuvi wengi wanahangaishwa, na wameniambia hapa sasa wajui ni yupi na yupi. Wakishikana na KWS wanaambiwa mbona mnatoa samaki. Wakishikana na Coast Guard, sasa hiyo ndiyo malalamishi yao. Na mimi nimesema hawa wavuvi hawawezi kuhangaishwa tena, na ndio maana tumekubaliana na mkurugenzi wa Coast Guard hapa wafanye kwa karibu na katibu na magavana ili hii uhangaisho ya wavuvi ikome, sababu saa ingine napigiwa simu, wavuvi wengine wameambiwa wewe ulitaka samaki, sasa kula wakiwa wabichi. Nafikiri mateso kama hayo haitawahi fanyika tena. Kwa hivyo nafikiri jambo muhimu zaidi ni kwamba tutafanya kazi na serikali za kaunti na tutafanya kazi na mashirika ili kuyatatua masuala mengi yanayowasumbua wavuvi. Lakini pia tumegundua pia hapa kwa bahari, kama vile gavana wa Mombasa amesema anataka kigezo kimoja ya kugawa pesa iwe uchumi samawati. Sisi pia tumeona wakati watu wanapanga mambo ya ardhi, hizi sehemu ya uchumi samawati pia lazima ipangwe vizuri. Na ndio maana hivi karibuni kwanza tutaanzisha zoezi ile inaitwa stock assessment. Lazima tujue samaki wako hapa ni wangapi. Sasa lazima tutafanya hiyo stock assessment na itaongozwa na KMFRI, hawa huyu Director General pamoja na katibu ndio wataongoza that process ya kufanya the fish stock assessment in the Indian Ocean. Na pia baadaye tutafanya zoezi ingine ambayo tunaita Marine Spatial Plan. Tujue katika hii bahari tunaweza kupanga vipi mahali ambayo tutapanga kamba wanapatikana zaidi, sehemu hii ni samaki hawa, na hiyo process ya Marine Spatial Plan pia tutafanya. Na vile vile zoezi kama hiyo tunaanzisha kule Lake Victoria, ambayo tutaanzisha hivi karibuni, the Lake Victoria Spatial Plan. Tutaanza na 100 million katika Lake Victoria na tutaendelea hivyo kwa sababu itagharimu karibu bilioni 1 kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo niliona ni muhimu kwa siku ya leo niweze kuwaeleza. Lakini mimi nataka tuchukue nafasi pia tumshukuru rais wetu kwa sababu zamani mambo ya uchumi samawati haikujulikana. Ilikuwa inawekwa pamoja na mambo mengine, kitambo izungumziwe pesa imeisha. Lakini saa hii Mheshimiwa Rais alifanya ubunifu kamili na akaweka Wizara ya Uchumi Samawati na Idara ya Uvuvi na Uchumi Samawati ili mambo ya uvuvi yawe na mahali yanazungumziwa. Na ndio maana tumesema kwamba katika nchi hii si jambo ambalo litakubalika tena kuleta samaki kutoka nje, kwa sababu hapa ndani tuna samaki wa kutosha, na hata wale wanataka tilapia wako wa kutosha. Na niko na Ahmed hapa ambaye yeye biashara yake ni ya mambo ya samaki, ukitaka kusafirisha nje na hapa, na tulikuwa na mkutano na wao na wakanihakikishia tuna samaki wa kutosha nchini na hatuna haja ya kuleta samaki kutoka nje. Kama tunaona hatupati samaki wa kutosha hapa Kenya, tujenge uwezo ya wavuvi wetu waende mahali kuna samaki wengi. Na ndio maana tunafanya kazi sasa. Tunataka hii miezi michache ijayo tulete meli zingine 3 ambayo itafanya uvuvi katika exclusive economic zone. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo ambayo ni vizuri siku ya leo kuyazungumza, lakini mimi nina hakika mambo ya uvuvi, mambo ya samaki, hatuhitaji kuleta samaki kutoka nje. Ama wavuvi tuanze kuleta samaki kutoka nje? Si nyinyi mnatosha kuwaleta samaki wengi hapa? Kwa hivyo sisi tutatengeneza miundo msingi, tutawajenga uwezo, tena uwezo katika hapa ufuo wa bahari, lakini pia tujenge uwezo katika sehemu za ziwa, na pia tunajua kuna wakulima wa mambo ya samaki, mambo ya aquaculture. Pia nao tuhakikishe tumewajenga uwezo ili waweze kufanikiwa, kwa sababu katika ile bandari ndogo ya wavuvi tunalenga pale kuwa na barafu. Lazima kuwe, nilisikia somo anasema hata saa ingine mahali hakuna washroom, hiyo landing site iko na kila kitu, iko na barafu, iko na mahali mtu kama mnataka kutoa ngozi itakuwa hapo, na hata tumeweka CCTV hapo kwa mambo ya usalama katika hiyo design. Kwa hivyo hizi landing site zitakuwa ni muhimu sana kwenu, ili kwa Kiingereza tuseme ndio the first value addition centers ambayo mtakuwa nayo. Kwa hivyo tutaendelea kusaidiana na nyinyi ili tuweze kuhakikisha tunaweza kufaulu katika masuala ya uvuvi katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi nataka tu kuwashukuru washikadau wengi wale ambao tumeshirikiana na tunaelewa pia katika uvuvi lazima tuone mambo ya mazingira yamepatiwa kipaumbele, na ndio maana upanzi wa mikoko ni muhimu. Ndio maana hizo shughuli nyingi zinaendelea kwa upande wa mazingira ziweze kuwahusisha wananchi. Tumesikia kilio chenu kwamba saa ingine kuna mashirika yanakuja hapa kwenu, lakini wana kizungu nyingi zaidi kuliko vitendo. Sasa kwa sababu hata mimi nimepunguza kizungu, wao pia watapunguza zaidi. Tunataka yale mashirika yote ambayo yanafanya mambo ya utunzaji mazingira hapa pwani, katika sehemu ya Nyanza ama sehemu yoyote ya uchumi samawati, ni lazima na si hiari, lazima wawahusishe zile BMUs na wavuvi wenyewe katika zoezi hilo. Na wakati nikizindua mradi moja ya mazingira juzi pale Kilifi ambayo itaweza kugharimu milioni 750, niliwaeleza vikundi yote yale ya wavuvi ndio watafanya kazi hiyo. Kwa hivyo katika zoezi lolote ambalo litahusisha mambo ya mazingira katika uchumi samawati, haitakuwa hiari, ni lazima wavuvi wenyewe wahusishwe katika shughuli hiyo. Na nasema hivi kwa sababu mambo ya uvuvi ni taaluma, sio jambo ambayo kila mtu anaweza sema anajua. So when we are able to ensure that the fishermen and the BMUs are at the center of action, we are able to inspire local knowledge, we are also able to inculcate sustainability in the programs. And therefore, all the programs that are being implemented, programs that target climate change and environmental conservation, they have to make sure they put the BMUs and fishermen at the center of action. Kwa hivyo mi najua wale wamesema pia tutakutana na wao Nairobi na tutaendelea kuongea nao mambo haya. Nimefurahi sana kwamba vikundi ya uvuvi wako na mikoko zaidi ya milioni 2. Kwa hivyo itakuwa muhimu wakati fulani, wakati tunapanda mikoko, hatuna haja ya kutafuta. Sisi tunauliza chama chenu ya mikoko walete mikoko. Na jana tulikuwa tufanye zoezi hiyo, lakini kwa sababu ya mambo ya El Nino tukaona tuahirishe, lakini tutaendelea. Juzi tulikuwa sehemu inaitwa Kasangani kule Tana River, tukapanda mikoko. Kwa hivyo hii ni zoezi tutaendelea, lakini la muhimu tunataka wavuvi wawe katika mstari wa mbele, waongoze mambo hii ya mazingira, waongoze mambo ya kuchunga sehemu za uchumi samawati. Na katika kila sehemu tumeambia maafisa wetu, na kwa sababu rais wetu ametueleza bayana, lazima serikali ya kitaifa ishirikiane na serikali za kaunti. Kwa hivyo kila afisa ambaye tutatuma ni lazima ashirikiane na serikali za kaunti, kwa sababu tuna majukumu yetu kama serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, na tukishirikiana ndiyo tutapata uwezo zaidi kuweza kutekeleza mbinu muhimu ambazo zitaweza kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hivyo mimi leo sina maneno mengi zaidi kwa sababu tumekuja hapa kwa mambo ya uvuvi, na nimefurahi sana hawa ndugu magavana ambao wameweza kuhudhuria Na nimeshukuru pia wale magavana ambao wametumana uwakilishi na viongozi wote, kwa sababu mambo ya uvuvi na uwekezaji itaweza kufanikiwa tukifanya kazi pamoja. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alitupatia agizo tuwasomeshe macoxswain, na kufikia 31st of December tutakuwa tumekamilisha coxswains 2000 hapa Pwani. Lakini vile vile tuna mipango tusomeshe macoxswain wengine 1000 kule Ziwa Victoria. Kwa hivyo pia tutatoa taarifa huko, tushirikiane na wao na tuwasomeshe. Na mimi naelewa kwamba kuna mabaharia ambao tayari wanaendelea na shughuli hizo. Na zamani ukitaka kusomea training ya coxswain, wengine wanakuuliza certificate yako ya form 4 iko wapi? Good conduct sijui nini. Lakini unajua tulienda hapo Lamu na Governor Timamy, wale macoxswain wanajua hata upepo ya bahari inakuwaje. Tena si lazima wamekuwa form 4. Pale Shimoni wananivukisha mara nyingi sana, tukienda Wasini, tukienda Mkwiro na sehemu nyingi. Kwa hivyo nikasema wale ambao tayari wako kwa shughuli hizo tuwapatie stakabadhi, kwa sababu tayari wanajua kazi hiyo. Kwanza tuwafanyie kanuni tu ya kuwaeleza mambo muhimu ya usalama na baadaye wapatiwe certification. Lakini pia kuna wale ambao sasa wanataka kuingia kwa zoezi ya masomo ya coxswain, pia nao wapatiwe nafasi wafanyiwe training, ndio waanze kujua sasa kutoka mwanzo unaweza vipi kuwa nahodha wa chombo. Sasa governor, it is two parts. Kuna wale ambao wanaendelea na wale ambao ni wageni kabisa. Kama kuna mtafaruku kwa KMA, hiyo itasuluhishwa, kila mtu asomeshwe. Sijui kama tumeelewana. Ya, kwa sababu unajua kwa sababu ya utaratibu mwingi saa ingine tunaitisha certificate kwa kila kitu. Lakini hawa macoxswain wangu wengi hawana stakabadhi ya degree, hawana diploma, lakini mimi nawaeleza ni mahodari sana. Wanajua mahali ambayo mawimbi yatakuwa mazito. Atakupitisha hapo asubuhi saa 11 anakuambia hapa huwezi pita hapa saa hii, upepo umebadilika. Si namna hiyo? Anakupitisha mahali ingine. Wao lazima tuwatambue na tuwapatie stakabadhi. Kwa hivyo nafikiri hilo swala tumeliweka wazi, na unajua wakati tunaendelea kufanya mambo mazuri, changamoto haikosi. Si kwamba hati watu wamekosana, ni watu wanaulizana wasuluhishe. Kwa hivyo nafikiri hiyo tu naona ndio ilikuwa kidogo inaleta sintofahamu. Lakini tu tunataka wale tutawasomesha waingie kwa coxswain. Unajua saa ingine unaweza somesha awe coxswain, kumbe hakuwa na interest. Baadaye anaenda na certificate ya coxswain Nairobi, hakuna bahari, hakuna kidimbwi, hakuna uchumi samawati, anataka kuwa coxswain kwa ofisi. Hapana, tunataka si namna hiyo. Wabaharia sasa wawe wanaingia huko, wafurahie na waendelee. Pia tunatambua kwa sababu tunajua wengine hawana bahari, hawana ziwa, lakini wana mori ya kufanya mambo ya ufugaji wa samaki. Kwa hivyo tunatayarisha sehemu ambazo pia watapata mbegu, na ndio maana tulikuwa juzi pale Kisumu tukaanzisha mradi wa Kabonyo Kanyagwal ambao utagharimu bilioni 1 na utapeana mbegu ya samaki kwa mwaka milioni 7 na itaendelea milioni 10 kuendelea kwa miaka ijayo. Na hiyo ni mambo ya ziwa, tupatie samaki wa pande hiyo. Lakini pia hapa Shimoni tunatengeneza kituo kingine ambayo kitakuwa na mbegu ya samaki, lakini sasa wa Indian Ocean. Kwa hivyo ndio wakipungua Na wengine wakitaka kulea watakuwa wanapata mbegu sasa ya samaki. Ile nayo itagharimu kama bilioni 1 ingine kujenga hicho kituo, ili tuweze kuangazia kila mtu. Na tuna kituo kingine cha mafunzo ambayo iko pale Sagana na ingine pale Kiganjo, ndio tuwasomeshe tena wavuvi wengine ambao si wa bahari wala ziwa, lakini ni wavuvi wa vidimbwi, waweze kuendelea pia na shughuli hiyo. Kwa hivyo unaona tumejipanga vizuri katika hii sekta ili kuhakikisha kila mmoja ambaye anatamani anaweza kushughulikiwa kikamilifu. Na pia tunahakikisha tunaunganisha uchumi samawati na masuala ya bahari, yani mambo ya maritime, ili kwa usalama wa kila mtu. Kwa hivyo tutarudi tena saa ingine tutazungumzia mambo ya usalama katika sehemu za uchumi samawati. Ndio mambo ya hii life saver, ndio mambo ya kanuni, hiyo chombo yako kama iko sawa, lakini hiyo tutasomeshana ili tuhakikishe tunalinda usalama katika hizi sehemu za uchumi samawati. Kwa hivyo nafikiri kwa hayo mengi mimi nataka kurudisha shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu ambaye amepata nafasi ya kuja hapa tukafanya sherehe hii pamoja. Yale mashirika, shirika la European Union, Benki ya Dunia, FAO, TNC na mengineyo, tunataka kuwashukuru sana George Maina wa TNC kwa kuweza kuhudhuria wewe mwenyewe binafsi hapa, Balozi Mukavi, FAO representative for your presence here, na wengine wengi ambao wamewacha shughuli zao. Leo imekuwa ni siku muhimu ya uvuvi, na ni kweli kwamba siku kama hii ya leo ni vizuri pia kuhakikisha hata kama tunakula lunch na uwe na samaki hapo kama kitoweo. Ukitaka kamba, ukitaka pweza, ukitaka samaki wa kupaka, na nimeambiwa hapo wako sawasawa kabisa. Na unajua kwa sababu katika sekta hii ni value chain kamili. Kuna mama ambao hawaendi kwa bahari ama kwa ziwa, lakini wananunua, wanakaanga, wanauza. Na pia kwa sababu tunataka pia wauze kwa mahali pazuri, tunajenga soko hapa Likoni. Ilikuwa imekwama kidogo, lakini hiyo shida yote sasa tutamaliza, tuweke milioni 40 tumalize. Soko nyingine pale Malindi ilikwama kidogo, tunamalizia milioni nyingine 40 tumalizie hiyo soko. Na kuna masoko mengine tumependekeza ambayo tutaongea na magavana tukubaliane itajengwa wapi, ili kila sehemu iweze kushughulikiwa. Pia kuna wengine wako katika sekta hii ya uvuvi, lakini wao ni wakulima wa mwani, ile seaweed, ambayo pia nimeona pale wako na sabuni, wako na mafuta ya kujipaka na mambo mengi. Sitaki kusema yale wameniambia kuhusu hayo mafuta na sabuni, lakini kama huyu gavana wa Mombasa na kwanza huyu Jimmy Orengo, ukijipaka hiyo mafuta na sabuni umri inateremka kidogo. Kwa hivyo muweze kupromote hawa watu wangu wa mwani, na nyumbani pia kutakuwa sawa. Kwa hivyo kwa hayo mengi mimi nichukue tu nafasi hii kwa sababu rais aliniagiza kikamilifu kwamba hizi bandari yote ya wavuvi ikamilike, na mimi niko sawa na hiyo kazi, tuhakikishe tumezitekeleza. Pia akatuagiza by December 31st Liwatoni ikamilike, na mimi najua itakamilika.
Na wale coxswain 2000 tutakuwa tumekamilisha, na tuvuke sasa twende Victoria tufanye mambo ya huko. Na ile umetualika governor, tutakuja. Nafikiri itakuwa ni ungwana sana vile wewe mwenyewe umekuja na ukasema sherehe nyingine ya mwakani wewe mwenyewe unataka kuhakikisha ifanyike Siaya County. Bas, mwaliko umefika na sisi pia tutakuja huko Siaya. Umejua vile tunajipanga, lakini wewe jipange kivyengine. Usijipange kama Abdul Swamad huyu hapa amekuja kuchelewa, amefanya udhuru, hakutupatia supu ya pweza asubuhi. We Orengo, we jipange kivyengine vile unajua huko, si kama staili hii ya huyu gavana hapa lakini amefanya kazi mzuri kukomboa maardhi ya wananchi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo kwa hayo mengi, asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante.
Shukran sana Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, Waziri Mvurya, tupigieni makofi tafadhali. Tubakie kama tunasimama kwa kuwa tunaimba wimbo wa taifa. Kwa hiyo karibu sana.